Bibi Mwashamba.
Bichochoro, mambo?
Safi kwema.
Kwema upo?
Niko poa na masiku.
Nzuri bwana.
Toka wiki ya Zunde.
Wewe acha tu, si unajua tena harakati ndugu yangu, mambo yenyewe ndo kama hivyo. Zunde hayupo huko kijijini, niko peke yangu. Sasa nifanye nini jamani?
Huko umetoka wapi?
Nimetoka huko kwa Masuema, mama aliniagiza.
Shoga yangu kuna nikufahamu kwambie. Binyau. Ameambiwa nikaja kuambiwa. Kama mwana mama yako akina Zunde anataka mchanga.
Binyau.
Binyau.
Sasa jamani, kama kasikia na maneno ya kusikia mtu anaweza kajiongelea chochote anachotaka, sio kwamba ameyaona, amesikia. Wewe una uhakika kama ni kweli mama kakwambia?
Na inasemekana mama yako kweli nini kimwanga, si ukweli? Si uongo?
Yaani sijakuelewa. Kwa hiyo mamangu amuonee donge Zunde kwamba mama ndo alitaka kuolewa na huyo mume wake? Mbona kama yaani kama unaongea maneno ya kukejeli mimi hata sikuelewi. Kuhusu huo mchanga mamangu sifahamu. Maneno ya kusikia tu watu wanaanza kusema oh mamangu mchawi sijui vitu gani. Labda sio vitu vya kweli vya kuongeleka tu. Kwa hiyo kama kakwambia Binyau, yeye mwenyewe pia kasikia wala hana hata ushuhuda.
Ndio mama yako sio vizuri mambo hayo. Mimi naenda. Mwambie mama yako sio vizuri, mtebe hizo mbaya, aache. Kama mwanga labda ajonge mwenyewe.
We naye bwana. Hasa kama huyo mume mimi si ndo ningekuwa naye wa kwanza, amuonee hivyo kazi gani?
Sio kweli.
Kweli. Huo mdomo wako huo utakuponza. Alafu mama naye, sasa ndo mambo gani kufanya vitu mchana? Jua kali lote kweli jamani, sikuzalilishana huko. Na wenye midomo tawanyamazisha. Washenzi kabisa. Mama, mama, mama.
Nini?
Jamani mama, sio kwa haraka hivyo jamani, vipi tena?
Yaani mwanangu mimi yani nimevurugwa kweli.
Haya kilichokuvuruga.
Nimekutana na Binyau, maneno anayoniambia wala hata sijaelewa. Mara wewe umeonekana, mara wewe uchawi wako, mara mambo unayoyafanya, mimi hata sijaelewa kwa kweli.
Yaani basi mama leo kimetulamba. Mimi mwenyewe huko nikotokea nimekutana na Bichochoro. Kaniambia kuhusu mambo ya uchawi hayo hayo, umeonekana mchana kweupe kwa kina Zunde mama, unaokota mchanga. Sasa mamangu ndo mchana kweli mama. Umeonekana unaokota mchanga.
Yaani usema kweli mwanangu, nilikuwa na hamu tu ya kufanya jambo langu. Ndio maana nikaenda kuchota mchanga kidogo tu kwa kina Zunde. Lakini huyu ya kiumbe gani alionichungulia mimi nikiwa nafanya jambo langu? Nani? Hajakutajia alioniona.
Mimi hata hajaniambia alikuona, ila akaniambia ameambiwa na Binyau. Binyau naye kasikia. Kwa hiyo ni kuambiwa ndo mpaka umeambiana na watoto wanajua kama wewe umeokota mchanga kwa kina Zunde.
Na yeye amekwambia?
Mama, umeonekana unabeba mchanga kwa kina Zunde, jua kali, bora hata ungeenda kimazingara watu wasingekuona. Unaenda kichwa kichwa tegemea tu wasikuone, ndio yale yale.
Jamani, sasa nani atakuwa ameniona mimi, amenichungulia, nimeangaza huku na huku hakuna mtu, mimi chapu nimezoa mchanga. Jamani, nilikuwa na hamu tu ya kufanya jambo langu, nikaenda mchana kweupe nikachota tu mchanga kidogo. Kiumbe gani alioniona mimi jamani? Mbona nimeangaza huku na huku sijamuona mtu?
Sasa mama jamani, hivi kweli mchana jua kali unahisi kabisa hakuna mtu ambaye atakaye kuona mama? Bora hata ungeenda basi kwa njia ya kimazingara usingeonekana. Umeenda kabisa kichwa kichwa afu watu wasikuone kweli. Ndio yale yale. Mwizi anaiba anahisi aonekane, mwisho wa siku anafumaniwa. Ndio wewe.
Niambie kwanza, haja kutajia huyo alioniona?
Nimekwambia huyo Bichochoro kaambiwa na Binyau. Binyau mwenyewe kasikia huko, mimi sijatajua hata alioniambia, ila huyu kamwambia yule kamwambia huyu, wameambiana kiujumla, mimi sijui mhusika nani.
Sasa huyo mtu gani atakuwa amenichungulia mimi nachota mchanga? Alafu jamani, nilikuwa na hamu na kufanya jambo langu, ndio maana nimeenda hadi mchana nikachota mchanga tu kidogo, nije nifanye jambo langu. Jamani.
Wewe naye mamangu, uchawi nao umekunogea, ndio mchana Kweupe kweli, najua jambo letu sote moja, lakini ndo mchana, usiku ungeenda au ndo mizimu ya kwenu tena.
Ndio wewe sasa. Lakini mwanangu sio na wasiwasi. Mimi jambo hili nitalimaliza. Kikubwa tu weka funga domo lako. Weka na funguo kabisa, tupa. Umesikia?
Ni sawa.
Mtu yeyote akikuuliza usijibu chochote. Usikie kwa mtu. Usikubali kama mimi nimeenda kuchota mchanga au kina Zunde. Unanielewa?
Nimeisha mamangu,
Weka kabisa kufuri na funguo tupa. Jamani, watu wameniona mimi. Mchana kweupe kweli mimi nimeenda jamani. Watu wanatoa jicho.
ndio hivyo mama.
Sasa naomba uniletee maji huko chooni.
Mama bwana, ndio gani?
Niletee bwana.
Huku nitumatuma tu ndio yenyewe huko huko chooni. We mama.
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye.
Mume wangu
Hivyo nini? Wewe angalia hali hii. Ulienda wapi? Umetoka kuanzia saa 12. Sasa hivi saa 3 hii hauonekani, sasa hivi ndo unarudi. Ulienda wapi?
mtafuta Tabu
Tafuta Tabu.
toka mwondoka jana mpaka sasa hajarudi.
Umetoka muda gani hapa?
Asubuhi
Asubuhi saa ngapi?
ya saa 12.
Sasa huyo Tabu amekuwa mfalme kwako wewe,
Sio mfalme ndugu yangu.
ndugu wako. Kumbuka wewe siku lile umeniambia hivyo, mpe nauli aondoke aende kwao. Mama mimi nitamwambia mama kuwa mimi nimeshamchoka. Leo unamtafuta Tabu. Tabu wewe wa nini?
Natokea unahangaika nacho kweli.
Unajua wewe ni mnafiki. Eh?
Nimempiga simu kama kutoka mjini. Kule hajafika mpaka hivi.
Haya, kama hajafika wewe kinakuuma nini?
Wewe ni ndugu yangu, chokochoko kuonana.
Haya, konana. Kwa hiyo leo unaujua undugu. Umeshanielewa? Shida zake. Wakati ulikuwa anakaa hapa ulikuwa humjali. Sasa hivi unajifanya wewe, sijui namtafuta Tabu. Sijui Tabu ameenda wapi. Wewe unajua Tabu yuko wapi? Inawezekana yuko kwa mwanamume kajifungia, wenzako kule wanakula, umeshanielewa? Wanalala vizuri, wewe huku unashindwa kufanya usafi kwako wewe ndani mwako, unabaki unamtafuta sijui Tabu, sijui mara uende huku, mara sasa hivi ndo unarudi. Wewe unafikiri sasa hivi utakula nini?
Unaweza kaongea hivyo hujui, labda kupata matatizo huko, labda amebakwa, labda amekuta cha polisi, labda sasa watu wameweka chini sasa hivi hujui anafanya kitu gani. Wewe unaongea masuala yako kama hivi kweli kweli mume wangu. Sijui kwa wapi Tabu maana namtafuta.
Yule ni mtu mzima. Tabu inawezekana akashapewa, akashapata mwanamume. Umeshanielewa? Kapata mwanamume. Sasa kama kapata mwanamume, inakuwaje wewe leo unahangaika na unamtafuta Tabu aliko? Wewe unajua Tabu kama Tabu anataka kuolewa, inawezekana kapata mchumba, huyo mchumba muda sio mrefu anaweza kuja kujitokeza. Au shida yako nini?
Maneno yako kwa mdomo wako unatoka ndo kama hayo.
Wewe sikiliza, huyu abakwe.
Kwani akibakwa huko nani anapata nani kuibika?
Wewe yule akibakwa, asibakwe, mimi ananihusu. Umeshanielewa? Kwa sababu nimekuoa wewe ili unipikie humu ndani, ili unifanyie nguo, sijui unifulie nguo za watoto. Wewe unaondoka unaenda kumtafuta Tabu. Sasa hivi saa 5 wewe unarudi unaniambia sijui naenda kumtafuta Tabu. Muda huo unarudi, unafikiri mimi nakula nini?
Mume wangu, yote unaongeza kwa sawa au sio sawa? Yule ni ndugu yangu wa damu. Shaona au mpendi?
Sio kumpenda. Ningekuwa kama simpendi, wala nisingemruhusu aje kukaa hapa. Hapa amekaa kwa muda gani? Kakaa kwa muda gani hapa nyumbani? Sikiliza. Umeona uchafu? Ile nguo chafu, mazingira machafu, hajafuliwa. Hapo wewe unahangaika hangaika tu, mara sijui Tabu, mara Tabu. Huyo Tabu umempata hadi muda huo?
Sijampata.
Kaenda wapi huyo Tabu?
Sijui maana namtafuta.
Sasa sikiliza, sitaki maelezo mengi. Umeshanielewa? Mimi nahangaika kuanzia saa 12 na kuhangaika natafuta na natafuta. Kumbe wewe umeenda kumtafuta saa nini Tabu huko. Umerudi sasa hivi unaniambia sijui nimeenda kumtafuta Tabu. Nimerudi Tabu yenyewe sijamkuta, sielewi aliko, sijui akibako, sijui mimi inanihusu nini? Mimi sio ndugu yangu yule. Umeshanielewa? Endapo kama unataka kuishi na mimi humu ndani, naomba unisikilize kauli yangu. Mimi kama mwanamume, mimi sio mwanamke. Umeshanielewa? Achana huyo Tabu. Tabu sio mtoto mdogo, hiyo ni mtu mzima.
Kwa hiyo kama yeye anajua uwajibu wake, kama nyumbani hajaenda kwa wazazi na yupo hatujui aliko, kwa hiyo yule sio mtoto mdogo, anaweza akarudi, aidha anaweza akaenda kwa mama yake. Kwa hiyo nachokuomba, fua zile nguo, naomba unipikie chakula, mimi nile niondoke. Sitaki maelezo. Sio ndugu yangu,
Mume wangu sio hiyo mbaya hiyo. Kwani akibakwa kule wewe upate shida gani?
sio roho mbaya, kwa sababu roho mbaya wewe ndio unayataka. Ungekuwa mimi nini, wewe hauna roho mbaya, wewe usingemwambia bwana ampe nauli aende wapi kwa mama. Wewe usingeongea maneno hayo. Leo unajifanya una uchungu sana na tabu.
Ah, mimi yote sipiki. Unaweza ukasema hivyo, kumbe kwa mtu hujui, labda akapata matatizo, labda kabakwa, labda kaenda kwa polisi.
Sasa kubaka wewe si mwanamke, macho abakwe.
Sasa
Sasa kibako the furaha ameyataka mwenyewe.
hata kwa hiyo adhalilike. Akidhalilika si ndio na sisi tumedhalilika.
Wala ni ndugu yangu yule, yeye ndugu yangu hadi nimnyenyekee.
Hata kama akidhalilika yes, wote tumedhalilika hapa mtaani. Sio vizuri hivyo.
Potelea mbali. Ama fua zile nguo, sitaki maelezo mengi. Sawa. Ikiwezekana kama ufungu talaka zako nakupa kwenu, unamfuata Tabu aliko, kishamaliza.
Kweli na roho mbaya hili. Yaani hapa sipiki. Siku na
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye.
Mwanangu, haya yawe sasa yamekuwa yale mambo yote niliyokuambia jana, sasa leo hii naenda kuyatimiza. Hii ndio siku ile nilikwambia nitakufanyia jambo lako, sasa nataka kufanya sasa hivi. Mwanangu, sogea, sogea, shika, shika sasa, nataka nikufanyie kitu mwanangu. Nilikuahidi nitakufanyia. Sasa nataka niite mizimu kutoka Kigoma na Burundi. Sogea hapa mwanangu, nisaidie katika jambo hili. Mizimu ya Kigoma na Burundi katika jambo hili ambalo nataka kufanya sasa hivi. Mizimu ya Kigoma na Burundi, naomba mnisaidie. Nataka nimsambaratishe huyu kijana aliyomchezea mwanangu. Nataka kijana huyu aliyemchezea mwanangu, nataka niende kufanya jambo ambalo hatakuja kusahau. Yaani katika siku ya leo nitakapoenda kuchoma hiki kisu hiki, niingize doa katika ndoa yao, watapetape wahangaike mpaka waachane. Nataka nikufanyie kazi yako mwanangu. Yaani nataka nifanye kitu ambacho hatakuja kusahau. Mizimu yangu ya Kigoma na Burundi, ninaamua ya kwamba huyo kijana aliyomchezea mwanangu, nitakapochoma kisu hiki kiwe mshale katika maisha yake, wahangaike, watapetape mpaka waachane, mpaka waachane. Nasema mwanangu, naomba uongee cha kwako hapa, ongea mwanangu.
Mizimu naita mizimu ya mamangu kutoka Kigoma huko Burundi yote. Yaani kijana yule amenitesa sana mimi. Huyu kijana aliniahidi kuwa atanioa lakini hakutimiza. Ameenda kumuoa Zunde. Sasa na mimi kupitia mizimu ya mama yangu muhangaike katika ndoa yenu, yaani lolote mnaloitaka lisifanikiwe. Mizimu naomba muiteketeze familia yake. Yaani mizimu naomba atapetape huyu kijana ahangaike, chochote anachokitaka katika maisha yake asifanikiwe, yaani chochote, yaani isije katokea furaha yoyote katika maisha yake. Yaani watapetape wahangaike maisha yao yote, wasidumu kwa chochote na ndoa yao iachanike. Mizimu ninawaomba sana, mizimu ya mama yangu mnisaidie katika hili. Hichi kisu ninachokichoma hapa, ninamchoma huyu mtu, maisha yake yote yawe machungu na maisha yake yote yavurugike, yasifanikiwe na maisha yake yote yafariki.
Una shida gani?
Mke wangu
Sio mke wangu, umetoka ndani, umepumzika kule, umetoka, umekuja kukaa hapa unaweweseka. Kwa una shida gani wewe? Unajua asubuhi nakuuliza wewe. Hutaki kunipa majibu. Kwa una shida gani?
hapa
Hebu shida nini kwanza mume wangu? Hebu niambie.
hamna shida yote mke wangu, wala hata ondoa hofu.
Wewe ni shida. Unajua toka asubuhi nakuuliza wewe, shida nini, shida nini? Yaani ukilala tu hiyo hali inajirudia. Sio mara moja wala mara mbili. Hebu niambie.
Basi mke wangu, wala hakuna kilichoharibika. Sawa. Unajua sina mke mwingine zaidi yako. Unajua fika nakupenda mke wangu.
Sasa mimi muda wangu kwa na
Sawa. Wala hakuna kitu. Sawa.
mume wangu, mbona unaonekana kama una mawazo?
Mbona mimi najiona niko sawa?
Kweli?
Kabisa. Ndio maana nimetulia zangu hapa nafikiria tu mambo ya kazi. Si unajua?
Umerudi muda? Sawa. Samahani mume wangu, naomba nikuulize. Yaani siku hizi una tabia ukilala unaweweseka. Sasa sijui hata shida nini?
Naweseka. Sasa hiyo mke wangu ndio inakufanya wewe nikushtue wakati si ndoto tu za kawaida.
Sio kweli, unajua unanitisha sana. Sawa kama ndoto, ila unanitisha sana.
Hamna, sio swala la kuogopa bwana.
Au kuna kitu unanificha?
Najua wewe ni mke wangu na siwezi kukuficha kitu kwa sababu wote tumekuwa mwili mmoja. Sasa nakufichaje kitu?
Aya, kama hakuna kinachoendelea, ngoja nikapike basi.
Sawa basi, mimi bado nipo.
Poa, baadaye.
Sawa.
Mume wangu. Una shida gani eh? Sio ni karibu. Yaani leo mimi sitaki chochote maana nataka nijue una shida gani mwenzangu. Kwa siku hizi tunafichana, si ndio? Sasa kuna maana gani ya kuwa mke na mume humu ndani? Kama mambo yako hutaki hata kuniambia. Hivi unafikiri mimi nakuelewaje hivi?
Mbona uchukua uamuzi
Ndio uamuzi ndio uchukua. Wewe hutaki kuniambia una shida gani?
Lakini mimi mbona niko sawa.
Uko sawa wewe, si ndio? Sasa kama wewe uko sawa, baki na nyumba yako, endelea na ndoto zako, mimi nachukua vilago vyangu naondoka nyumbani. Siwezi kukaa na mtu humu ndani hataki kunisikiliza wala kusikilizana. Wewe si una shida wewe, mbona hutaki kuniambia?
Sawa. Kaa chini basi.
Na uniambie hapa.
Tulia. Tulia. Kweli. Mimi nikilala huwa sio na ndoto inayolala kwenye mlango Yaani hata mimi mwenyewe na tatizo moja ndoto.
Ndoto gani?
Nimelala nimeota kuna mwenzangu usiku. Yupo kwa mtaalamu wa
Ah, kuroga.
na siamini kama yeye ni kweli au la.